Habari ya asubuhi, karibu sana. Hii leo ni Januari 15. Mimi naitwa Brown Kalaita, ni wasaa mzuri wa kukusomea habari ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za magazeti yetu mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nianze na gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele, taarifa kubwa ambayo hii leo imeandikwa ni ile ya JPM asema Dr. Mwinyi ameanza vizuri, atabiri Zanzibar kuwa kama Dubai, ampongeza Maalim Seif. Ni ukurasa wa mbele huo gazeti la HabariLeo. Habari nyingine ni Majaliwa amsifu Magufuli alivyoibadili nchi kiuchumi. Habari hiyo ipo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia serikali yazuia kupandisha ankara za maji na Jafo awabana madedi watano kuhusu lishe. Ni katika ukurasa wa mbele hii leo gazeti hili la HabariLeo. Kwenye upande wa michezo, habari kubwa leo ni ya Stars yaondoka mifuko imenona. Lakini pia kocha Kaze awazawadia mashabiki kombe na Matola akubali Yanga bingwa. Ipo pia ya Chege hafurahii mwanawe kumwita Top Stars. Ni katika ukurasa wa michezo huo gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo ndo nahitimisha hivyo, lakini nigeukie upande wa gazeti la Daily News. Habari kubwa leo, JPM afurahishwa na serikali ya umoja wa kitaifa huko Zanzibar, na idadi ya wagonjwa kufuata matibabu nje yapungua kwa asilimia 94. Lakini pia Tanzania yafanikiwa uhifadhi wa chakula ni habari nyingine ambayo hii leo imeandikwa na gazeti hili la Daily News. Upande wa michezo, Stars yaagwa vizuri kwenda Cameroon katika michuano ya CHAN. Lakini pia Ntibazokinza aahidi makubwa huko Yanga, na ushirikiano mpya wa michezo wa ngumi Tanzania na mataifa ya nje. Katika ukurasa wa michezo gazeti la Daily News ndio ambavyo nahitimisha kusomea kurasa za magazeti yetu. Katika kurasa za ndani kuna safu pamoja na taarifa mbalimbali, makala, lakini pia picha safi zinazopigwa na wapiga picha makini na mahiri zinakuwepo kwenye kurasa za magazeti yetu yote mawili, Daily News pamoja na HabariLeo. Hakikisha tufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na ninakutakia wakati mwema.